Idara ya mahakama imenakili kuimarika kwa utendakazi wake katika kuharakishwa kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi, hali inayoashiria azma yake ya kuwasilisha huduma za hali ya juu za mahakama.
Jaji Mkuu Martha Koome akizindua ripoti kuhusu tathmini ya usimamizi wa mwaka 2022/2023 katika mahakama ya Milimani alisema kuwa kwa jumla utendakazi wa idara ya mahakama uliimarika kutoka asilimia 93.7 mwaka 2021/2022 hadi asilimia 97 katika kipindi cha matumizi ya pesa za serikali cha mwaka 2022/2023.
Kulingana na Jaji Mkuu Martha Koome, kuimarika kwa shughuli ya kuamua kesi ni kutokana na kujitolea na bidii ya majaji, maafisa wa idara ya mahakama na wahudumu katika kudumisha sheria na kuhakikisha upatikanaji haki kwa Wakenya wote. Jaji Koome alisema kuwa idara hiyo itajitahidi kuendelea kuimarisha utoaji huduma zake ili kuhakikisha imani ya umma katika taasisi hiyo inadumishwa.
When we started, the refrain was you couldn't touch anything a judge does because you'll be touching their independence. But independence goes hand in hand with accountability. So this is quite encouraging and gives us the impetus that we are on the right track as we step up our efforts to ensure that the system works effectively towards the realization of the desired results.
Kulingana na ripoti hiyo ya tathmini ya usimamizi na utendakazi ya mwaka 2022/2023, kesi zilizodumu kwa zaidi ya miaka 3 zilipungua kwa asilimia 13, huku kiwango cha kuhitimisha kesi kikiimarika kutoka asilimia 94 mwaka 2021/2022 hadi asilimia 99. Kiwango cha mrundiko wa kesi kilipungua kwa asilimia 19. Jaji mkuu alisema kuwa kuimarika huko kulitokana na kufunguliwa kwa mahakama zaidi ili kuimarisha upatikanaji wa haki, kuanzishwa kwa mahakama kuu kwenye kaunti 46 kati ya 47, kuanzisha shughuli kwenye mahakama 138 za hakimu nchini na kutumia teknolojia ya mawasiliano na habari ICT ili kuimarisha utendakazi kupitia mahakama za mitandaoni.
Recently, we have seen 20 High Court judges recruited. That has enabled us to enhance the performance of the High Court and ensure Kenyans get justice expeditiously. You have heard the shortage we have in infrastructure. Upon abolishing the temporary courts structures, the tents that were operating which endangered our judiciary personnel, we are short of many courts, especially Makadara. We are now running short of 5 courts.
Jaji Koome sasa anaitaka Wizara ya Fedha na Bunge la Kitaifa kutengea idara ya mahakama rasilimali zaidi ili kuiwezesha kuimarisha upatikanaji wa haki. Gichuki Wachira, Darubini.